Karibu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho dhima yake ni kukuelimisha ndugu mtazamaji, hususani mzalendo wa Jamhuri ya Muungano juu ya dhana pana ya uzalendo. Mtazamaji, kama ambavyo nakumbuka, hivi karibuni Tanzania Bara au hapo zamani ikijulikana kama Tanganyika iliweza kusherehekea miaka 60 ya uhuru hapo Disemba 9, 2021. Tunavyoongea hapa, kipindi cha leo kimerekodiwa kutoka katika wilaya ya Handeni ambayo ina historia kubwa sana na uhuru wa Tanganyika wa tarehe 9 Disemba 1961. Mara baada ya Tanzania Bara kupata uhuru, Handeni ilikuwa ni moja kati ya wilaya za mwanzo kabisa za uhuru kutangazwa wilaya na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kipindi cha leo tunakwenda kufanya mahojiano na mkuu wa wilaya Handeni Mama Siriel Mchembe, ambapo pamoja na mambo mengine tunataka tukaangalie hasa ni kwa kiasi gani ambavyo wilaya hii imeweza kufaidika na fedha za mkopo kutoka mfuko wa fedha ulimwenguni IMF, ambao ulikopesha serikali ya Tanzania takribani shilingi trilioni 1.3 zitumike katika kupunguza makali ya uviko 19, na Handeni nayo ilikuwa ni moja kati ya wilaya ambazo zilinufaika na fedha hizo. Na takwimu ambazo ninazo hapa inaonyesha kwamba wilaya Handeni ilipangiwa jumla ya shilingi bilioni 3.3 kwa ajili ya kujenga miundombinu katika shule na maeneo mengine. Leo sasa kipindi hiki tunataka tujikite kwenye hilo eneo, ni kwa kiasi gani ambazo fedha hizo ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alisema katika hangaika zake aliweza kupata mkopo, lengo ikiwa ni kuboresha hasa sekta ya elimu na kuondoa mrundikano katika madarasa. Mtazamaji, namleta sasa mgeni wangu hapa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Handeni Mama Siriel Mchembe. Moja kwa moja tuanze mahojiano. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, habari za Handeni?
Nzuri, habari ya leo kakangu?
Salama kabisa. Kwa hakika umependeza na hii ni taswira ya Handeni.
Asante sana.
Karibu katika kipindi cha Tanzania Mpya TBC1.
Asante sana.
Yeah.
Kama ulivyosema, naitwa Siriel Shahidi Mchembe, mkuu wa wilaya Handeni. Kipekee kabisa nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kipindi cha leo, maana sikutegemea kupata mahojiano kama haya. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa kipindi hiki.
Asante sana. Asante sana. Karibu sana.
Asante.
Moja kwa moja tuanze mahojiano. Wape kidogo watazamaji historia fupi ya wilaya ya Handeni.
Wilaya Handeni ni moja kati ya wilaya kongwe kabisa ambazo zimeanzishwa mwaka 1961. Kwa hiyo kaka Lugenzi Kabale, ni kwamba katika historia ambayo nimeipata hapa, namba moja, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifika Handeni, na alipofika Handeni alilala hapa. Tunacho kitanda alicholalia, lakini nyumba pia alipolalia ipo mtaa hapo wa Kivesa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu Mwalimu Nyerere alipata fursa ya kufika na kulala Handeni. Kwa hiyo wazee walitupa historia hiyo. Lakini katika historia nyingine kubwa ya mapambano ya uhuru, Handeni tuna mtu anaitwa Kibanga ampiga mkoloni. Labda nitoe historia fupi kidogo ya Kibanga ampiga mkoloni. Kibanga alikuwa ni Mzigua kutoka Handeni. Wakati huo wakati wa ukoloni wakiwepo Wajerumani, kama unavyoona Bomani hapo ndio ofisi ya mkuu wa wilaya panaitwa Bomani. Katika kuhamasisha kilimo cha mihogo kupambana na njaa, inaonekana kama wananchi kidogo walikuwa na hasira na Wanyapara wale, kwa sababu walikuwa wanawapiga, wanawanyanyasa kutoka Ujerumani. Kwa hiyo walikuwa wanavaa kaptura fupi. Ukiangalia zile picha za Kibanga mpiga mkoloni. Kwa hiyo walipewa mbegu za mihogo. Wazee wengine wanasema wananchi wa Handeni, wazee wetu wakati huo walifanya makusudi, wakapanda muhogo kichwa chini miguu juu. Kwa hiyo muhogo haukuweza kuzaa au kuota. Lakini pia wengine wanasema kwamba mvua zilikuwa finyu, ndio maana mihogo haikuota. Kwa hiyo Kibanga yule Mjerumani alikasirika sana, wakati huo anaitwa magavana. Alichofanya, alikok bunduki yake akataka kumshuti afisa tarafa kwa sababu ya kesi ya mihogo kutokuzaa au miogo kutokuota. Wenyewe wanaita kuota, kuzaa, hivyo hivyo ikichomoza pale, ingawa kuzaa hasa ni mizizi, lakini uichukue kama tu ilivyo. Sasa kilichotokea, yule Kibanga alipoona yule mkoloni anataka kumpiga afisa tarafa, Akamrukia, akamnyang'anya ile bunduki, akakimbia nayo, baadaye wazee wakayamaliza. Kwa hiyo ndio historia hapa ya Kibanga ampiga mkoloni imeanzia Handeni, na sasa hivi kama serikali tumeamua kulijenga kaburi la Kibanga. Kwa hiyo tuko katika mchakato sasa hivi, nimeenda kulisafisha na wazee wakafanya dua pale, kwa sababu ni kama linataka kupotea ile kaburi. Kwa hiyo sasa hivi tunalijenga, lakini pia tuko katika mchakato pale kwenye kata ya Kwachaga kuhakikisha pia tunajenga sekondari. Sekondari hiyo itaitwa Kibanga ampiga mkoloni. Kwa hiyo kwenye uhuru, hiyo ni historia fupi ya wilaya yetu ya Handeni.
Asante sana Mheshimiwa Siriel Mchemba. Mtazamaji wa TBC1 hususan kipindi cha Tanzania Mpya, unaweza ukaona ni kwa namna gani kwanza kabisa mkuu wa wilaya ni mzalendo, kwa sababu hana muda mrefu katika wilaya hii, lakini tayari amejifunza mambo makubwa matatu kama alivyozungumza hapa. Kwanza ameweza kukuletea historia kwamba kipindi cha mapambano ya uhuru wa Tanganyika, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati akihamasisha watu wa Tanzania bara kujiunga na TANU, alifika hapa na akalala hapa Handeni. Kwa hiyo moja kwa moja Handeni iliingia katika historia za nchi hii katika kuona kwamba Tanganyika inapata uhuru, na si ajabu baba wa taifa ndio maana aliwazawadia wana Handeni wilaya mara moja mara baada ya kupata uhuru.
Uhuru
Lakini jambo jingine kwa wale ambao wana umri kama wa kwangu, kipindi tunasoma primary school, katika kitabu cha Kiswahili kuna chapter ilikuwa inaitwa Kibanga ampiga mkoloni.
ampiga mkoloni.
Mimi nimesoma, lakini kwa hakika sikujua kama Kibanga alitoka hapa. Kwa hiyo mkuu wa wilaya, mimi nakushukuru sana.
Asante.
Naamini watazamaji wetu na hasa kizazi cha sasa wanajifunza jambo fulani. Ya, lakini jambo la tatu kubwa kabisa kama alivyozungumza hapa, anasema sasa wanafanya utaratibu wa kwenda kulienzi kaburi la Kibanga, lakini kubwa zaidi kuona pia ni kwa namna gani ile nyumba ya baba wa taifa aliyolala pia inaweza kuhifadhiwa. Mtazamaji, haya ndio mambo mazuri ambayo unapata kutoka katika Tanzania Mpya, kipindi ambacho dhima yake ni kukuelimisha wewe mtazamaji juu ya dhana pana ya uzalendo. Na kama unajiunga na sisi sasa hivi mtazamaji, basi ni kipindi cha Tanzania Mpya ambacho kimerekodiwa kutoka katika wilaya ya Handeni, na hapa nipo na mkuu wa wilaya ya Handeni Mama Siriel Mchemba. Mkuu wa wilaya, tuendelee. Swali la pili, katika robo ya tatu ya mwaka 2021 Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alitangazia taifa kwamba kuna fedha zimepatikana mkopo kutoka fuko la fedha ulimwenguni IMF kwa ajili ya kuboresha sekta ya elimu. Na hapa wilaya Handeni taarifa zinaonyesha kwamba imepata bilioni 3.3. Waambie watazamaji ni kwa kiasi gani fedha hizo ninyi zimeweza kuinufaisha wilaya ya Handeni katika kuboresha sekta ya elimu labda na sekta nyingine.
Asante sana kaka Lugenzi, ni kweli kabisa. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alipokea pesa hizi za kutoka IMF ambayo ni shirika la kimataifa la duniani linalohusiana na masuala ya fedha, trilioni 1.3. Katika fedha hizo sisi kwa wilaya Handeni kwenye sekta ya afya na sekta ya elimu tulipata bilioni 3.34, na katika pesa hizo zimegawanyika katika halmashauri ya wilaya Handeni, lakini pia katika halmashauri ya mji wa Handeni. Katika halmashauri ya wilaya Handeni walipata bilioni 2.21, lakini kwenye halmashauri ya mji wa Handeni walipata milioni 740, na fedha hizo zilienda moja kwa moja katika sekta ya afya na sekta ya elimu. Kwenye upande wa barabara na maji, hiyo itakuja katika awamu ya pili. Kwa hiyo ni wahabarishe tu ndugu wa Tanzania na wanahandeni kwa ujumla, pesa hizo tulizipokea na ratiba ya kukamilisha miradi ya Uviko 19 ilikuwa tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2021. Hata hivyo sisi tulimaliza hata kabla, na baada ya serikali kupeleka kwamba miradi hiyo ikabidhiwa tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2021, sisi wakurugenzi halmashauri ya mji na halmashauri ya wilaya wamekabidhi miradi hii tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2021, hafla iliyofanyika shule ya msingi Martin Shigela, na miradi yote imekamilika yote. Na kwa jumla kwa shule za sekondari kwa halmashauri ya wilaya wamepata madarasa 72, kwa halmashauri ya mji wamepata madarasa 22, lakini pia zikaenda kwenye shule shikizi kwa halmashauri ya mji wakapata madarasa 19 na kwa halmashauri ya wilaya wakapata madarasa 15. Kwa hiyo jumla tunapata madarasa 128. Kipekee sisi kama wanahandeni tunampongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tumeona katika baadhi ya nchi ambazo nisingependa kuzitaja, Pesa za Uviko zilileta migogoro ya hapa na pale, wananchi wakihoji matumizi, wananchi wakihoji shilingi ngapi na kadhalika. Lakini kwa kweli kipekee wilaya ya Handeni tunaona kabisa mama amefungua pochi na akalishusha mpaka kule chini kabisa, kama nilivyokuambia kwamba kuna shule shikizi ambao watoto walikuwa wanatembea kilomita 15 kwenda 15 kurudi. Kwa hiyo wengine walikuwa wanashindwa kwenda shuleni. Lakini leo hii tunajivunia tutakuwa na shule 9 zitakazosajiliwa kutoka halmashauri ya wilaya, shule hizi shikizi sasa, ili kupata uwezo wa kupata walimu na capitation allowance. Lakini pia kwa halmashauri ya mji shule 7 tayari mama amefungua pochi, amewamwagia mahela. Niseme tu kwamba kipekee kupitia mafanikio makubwa haya, naomba kuwapongeza sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na mwenyekiti wa CCM kaka yangu Athumani Malunda, wenye viti wote wa halmashauri, waheshimiwa madiwani wote, katibu tawala wa wilaya pamoja na kamati ya usalama wa wilaya, lakini vile vile kipekee wakurugenzi wawili hawa, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya anaitwa Zelote Steven Seitoti pamoja na mkurugenzi wa mji anaitwa Mariam Ukwaju. Lakini walishusha haya mamlaka ya kusimamia miradi hii chini kwa maafisa elimu, maafisa elimu kata, mpaka vikafika kwenye zile kamati za ujenzi, na zile kamati zilishikamana kweli kweli. Kamati ilisimamia miradi saa 12 asubuhi. Unaona wazee ambao ni wajumbe kwenye hizi kamati tatu, mapokezi, ujenzi na manunuzi, wameenda kusimamia mradi wao mpaka saa 12 au saa 1 jioni. Hawakuwahi kulipwa na mtu pesa yoyote, lakini walisimamia miradi vizuri kwa umakini mkubwa na umadhubuti mkubwa. Na leo hii tunajivunia wilaya ya Handeni tumemaliza miradi na tumeweka tiles, lakini pia miradi yote tumeweka gutters na masim tank ya kuvunia maji, kwa sababu Mheshimiwa Rais Samia wakati anaongea, wakati anaziruhusu pesa hizi zije kwenye wilaya huku, aliagiza mikoa isimamie na kamati zao za usalama, ambapo kwa mkuu wa mkoa wetu wa Tanga Mheshimiwa Adamu Kigoma Ali Malima alituita akashusha madaraka haya kwa wakuu wa wilaya na kamati zao za usalama na wakurugenzi wakiwemo. Kwa wilaya ya Handeni tumeokoa jumla shilingi milioni 164 ambazo zimeokolewa kupitia moja, vifaa vilivyobaki baada ya kumaliza ujenzi. Pili ni nguvu za wananchi ambazo zilitumika mfano katika kujenga misingi, katika kukusanya mawe na kadhalika na kadhalika. Lakini pia pesa hizi zimebaki kupitia ununuzi wa vifaa kwa jumla. Saruji tumenunua kwa jumla, hasa saruji na mabati. Kwa hiyo tulinunua saruji hapa katika kiwanda chetu cha Tanga Cement, tunawashukuru sana, walitusaidia, ndio maana tumemaliza kwa haraka. Lakini pia tunawapongeza Alaf, walitupatia mabati kwa wakati. Kwa hiyo imetukimbiza, ikatusaidia sana tuweze kumaliza miradi hii haraka na kuokoa milioni 164.3. Hii ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo sisi pesa sio kwamba haikutosha, hapana. Pesa imetosha mpaka na chenchi imebaki. Halmashauri ya wilaya milioni 89 na halmashauri ya mji milioni 75 zimebaki. Zinaenda moja kwa moja kutii maagizo ya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa ajili ya kujenga vyoo.
Asante sana mkuu wa wilaya ya Handeni Mama Siriel Mchembe. Ya tuendelee na mahojiano yetu Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Moja kati ya maelezo ambayo umeyatoa katika hizi fedha za Uviko bilioni 3.3, licha ya kwamba mmeokoa milioni 164, lakini hapo umegusia ukasema kwamba katika madarasa yaliyojengwa mahitaji yenu ilikuwa ni 84, lakini mmepata 94. Mna ziada ya madarasa 10. Haya mna mpango nao gani katika kuona kwamba sekta ya elimu hasa kwa shule shikizi inaboreka zaidi katika wilaya ya Handeni?
Asante sana. Ni kweli tuna ziada ya madarasa 10. Na kwanza kuna baadhi ya fedha tuliziombea matumizi, mengine tukabadilisha baada ya kuona mfano kuna shule moja imeletewa fedha nyingi kuliko shule nyingine. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia uhitaji mkubwa uko wapi. Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inazungumzia kwa kila kata kuwa na sekondari. Mfano tuna kata kama tatu hazina sekondari. Kwa hiyo kata mojawapo ni ya malezi. Haikuletewa fedha kwa sababu haiko kwenye database ile au kanzi data ya wizara. Kwa hiyo mkurugenzi Bi Mariam Ukwaju alihamisha baadhi ya fedha akapeleka kwenye hiyo kata ambako wananchi walikuwa wamejenga madarasa 4. Kwa hiyo kupitia hiyo kata Tumeweza kujenga madarasa mawili. Maana yake ni kwamba tunategemea Januari tuwe na shule ya sekondari ambayo mwanzo ilikuwa inaitwa sekondari ya malezi, lakini kutokana na mchango mkubwa uliotolewa na mkuu wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Adamu Kigoma Ali Malima, ile sekondari sasa imeitwa jina lake. Kwa hiyo tutasajili sekondari moja. Kwa hiyo fedha za Uviko au fedha za mama zimeweza kutupatia sekondari ya kata, lakini pia fedha za mama zinaenda kutupatia high schools tatu kwenye halmashauri ya wilaya ya Handeni, ambapo pale Ndolwa tumepata madarasa matano, lakini Segera manne, lakini pia na wenzetu wa Mkata. Kwa hiyo tutakuwa na high school tatu. Hii yote ni kutokana na kazi nzuri iliyofanyika kupitia fedha za Uviko. Kikubwa tu ambacho wananchi sasa wanapambana nacho na wao wenyewe wamejitolea wananchi ni kujenga mabweni. Na hivi tunavyoongea tayari michango imeshaanza. Wananchi wanasema hapana, na sisi tuwe na high schools. Tuna tarafa 7 lakini tuna high schools 3 tu na halmashauri ya mji 2, kule halmashauri ya wilaya ambako kuna tarafa 6 kuna high school moja tu. Kwa hiyo tayari kupitia pesa za Uviko zinaenda kutupatia high schools 3. Na kwa Mkonga huku pia tunategemea tutaipata hiyo moja. Kwa hiyo kama mambo yataenda vizuri, tunaenda kuzalisha high schools 4. Kwa hiyo haya ni matokeo makubwa ya fedha hizi za Uviko. Lakini kingine nipende tu kusema kwamba kupitia fedha hizi tumeweza kutoa ajira 1536, ajira 1092 kwa halmashauri ya wilaya na ajira 444 kwa halmashauri ya mji. Na ajira hizi zilitolewa zaidi kwa wanawake na vijana. Wanawake walifanya kazi mbalimbali za ujenzi, lakini pia kama ambavyo umeviona kwenye video zako au kule maeneo mlikotembelea, lakini vile vile kina mama walifanya kazi ya mama lishe, mama ntilie, lakini kwenye madawati tuliwapa vijana. Vipo vikundi vya ujasiriamali ambavyo vimepata pesa kupitia mapato ya ndani, ile 4% vijana, 4 wanawake, 2 wenye ulemavu. Kwa hiyo wale ndio tuliwalenga zaidi kupata tenda za kutengeneza madawati, lakini pia viti na meza. Kwa hiyo zile karakana zao tuliwakusanya tukawaweka pamoja. Kwa hiyo ajira imetoka ya kutosha 1536 sio kidogo. Lakini vile vile kama nilivyokuambia awali, shule shikizi 9 zinaenda kupata usajili. Maana yake ni kwamba hawa watoto waliokuwa wanatembea umbali mrefu na wengine walikataa kwenda shule, sasa wanaweza kwenda shule. Lakini pia shule shikizi 7 kwenye halmashauri ya mji tunategemea zinaenda kupata usajili. Maana yake ni nini? Lengo la mama la kuleta maendeleo kupitia pesa za Uviko 19 linatimia kwenye sekta ya maendeleo, lakini kwenye kupambana na Uviko 19 tayari madarasa haya ambayo tumepata mengi zaidi, maana yake tuna observe social distance, angalau hakutakuwa na mbanano uliokuwepo zamani. Maana zamani unaweza ukakuta watoto wanasoma kwa shifti au watoto wanakaa wamebanana sana, lakini kupitia pochi la mama watoto hawatabanana sana. Lakini pia kwenye kila mradi tumeweka mfumo wa kuvuna maji. Kwa hiyo tumenunua masimtank, tumeweka gutters, kwa hiyo tayari shule zinapata maji haya ya mvua. Tunachoomba Mungu tu ni maji haya ya mvua zinyeshe kama ambavyo zinaendelea, shule zote sasa hivi zina maji. Kwa hiyo pia ni kupambana na Uviko, sasa watoto wanaweza kunawa mikono. Kwa hiyo lengo la mama lilikuwa sio tu kupeleka pesa zikajenge miundombinu, lakini ilikuwa ni mapambano dhidi ya janga hili la ugonjwa wa Uviko 19. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kuna swali nyingine ambalo nataka tuunganishe hapo hapo katika matumizi ya fedha katika sekta ya elimu. Umesema kwamba mmeweza kuokoa takriban shilingi milioni 164.
160.
Hiki ni kiasi kikubwa sana cha fedha. Yawezekana zipo halmashauri nyingine fedha hizi zimekuwa chache kuliko ambavyo walikuwa wanahitaji, lakini ninyi ni kana kwamba zimekuwa nyingi zaidi, ingaje si nyingi kwa maana neno nyingi, lakini kuna uzalendo ulijitokeza pale. Nataka kwa manufaa ya watazamaji na kwa manufaa ya taifa letu, hususan theme au kauli mbiu ya kipindi cha Tanzania Mpya, uzalendo, hebu share na wakuu wa wilaya wengine, share na wakurugenzi watendaji wa halmashauri nyingine, siri gani kubwa ambayo ninyi imewawezesha kuokoa milioni 164?
Asante sana kaka Lugenzi. Ni kweli kabisa tumeweza kuokoa pesa hizi kama nilivyokuambia, milioni 89 vijijini na milioni 75 kwa mjini. Kwa nini tumeweza kuokoa fedha hizi? Kwanza niseme tu kwamba tulipokea maelekezo vizuri kutoka Kwa mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Adamu Kigoma Ali Malima, na alianza mapema kabisa kwenye kikao chake cha mwanzo akasema, jamani, hizi pesa nikiangalia tulipojenga madarasa ya EP4R tulikuwa tunaweza kuokoa fedha. Kwa hiyo ninategemea kabisa hata sasa pesa hizi tusiende tukazitumia tu kwa sababu zimeletwa, tuangalie pale tunapoweza kuziokoa ili liweze kutimiza malengo yaliyokusudiwa. Kwa hiyo maelekezo yale tuliyachukua tukafanya vikao. Kwa hiyo kwanza ushirikishwaji. Tulifanya ushirikishwaji, mkurugenzi alikaa na walimu wakuu wote, lakini pia viongozi wa chama tulikuwa tunakaa vikao vya mara kwa mara na kamati ya siasa. Na kupitia kamati ya siasa ya wilaya, kwa sababu wilaya ni kubwa kama nilivyokuambia, wilaya hii ina halmashauri mbili, ina tarafa 7, ina vijiji 91, ina mitaa 60, ina kata 33, ina vitongoji 770. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kubwa. Kwa hiyo kwenye kamati ya siasa tuligawana. Na pia kwenye kuu tuligawana. Kamati ya siasa tuligawana makundi matatu. Kundi la kwanza linaongozwa na mkuu wa wilaya, kundi la pili linaongozwa na mwenyekiti wa CCM wa wilaya, na kundi la tatu linaongozwa na katibu wa CCM wa wilaya. Kwa hiyo tuligawana, tunatembelea wilaya nzima. Kila baada ya muda tunatembelea kuangalia kazi imefikia wapi. Na tulikuwa tunalala huko huko kwa sababu wilaya ni kubwa kama nilivyokuambia. Na katika kutembelea miradi tulikuwa tunakaa pembeni, tunatoa pia elimu kwa zile kamati. Tulitumia mbinu fulani, sio nzuri sana lakini ni sio mbaya lakini ni nzuri. Ile mbinu ilikuwa mjumbe wa kamati anamuogopa mwenzake. Kwa hiyo akikuangalia Lugenzi anasema huyu Lugenzi atapiga tu hizi hela. Akimwangalia Sirieli anasema Sirieli atapiga hela. Akimwangalia yule, kwa kila mtu alikuwa anamwangalia mwenzake kama atapiga pesa za Mama Samia. Na wakati huo Mama Samia alishatangaza akasema, msinichokoze mkaona rangi yangu. Na mimi kama mkuu wa wilaya nikamwambia, jamani, mimi rangi ya Mheshimiwa Samia ninayo sitegemei kuona mtu yote anatafuta kujua rangi ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na ukizingatia amesema anaongea kwa kalamu. Kwa hiyo naomba jamani, mtu atakayegusa hii hela shauri yake. Kamati ya usalama kupitia TAKUKURU akazunguka naye kutoa elimu. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anamlinda mwenzie. Hiyo system tulitengeneza hapa Handeni. Kwa hiyo zile kamati za ujenzi zinamwangalia kamati ya manunuzi, manunuzi anamwangalia mapokezi, mapokezi na wao wenyewe pia wanaangaliana. Lakini pia mwalimu mkuu akisogelea tu store tayari kamati iko hapa. Kwa mimi nipongeze uzalendo wa wananchi wa Handeni. Sisi ni wachache sana, tuna macho machache. Lakini macho huko vijijini, kwa sababu miradi hii imekwenda mpaka vijijini kabisa huko ambako hata ukiwasha gari sasa hivi ukiambiwa kuna simenti inaibwa ukifika walishatawanyika. Kuna sehemu unatembea kilomita zaidi ya 70 mpaka ufike kwenye kata yako. Sehemu zingine zaidi ya kilomita 80, zingine zaidi ya 120 unafika kwenye kata yako, nikitokea ofisini kwangu. Sasa utaweza kukamata watu wote? Lakini niwapongeze sana, narudia tena, wananchi wa Handeni ni watu wa pekee kabisa. Ni watu kwanza wanaona maendeleo yalichelewa. Pili, wameona uzalendo wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tatu, mapenzi makubwa wameona kwa mama kwa sababu pesa walizopokea haijawahi kutokea. Nne, ushirikishwaji waliouona kwamba hizi pesa ni zenu. Haikuwa tena ni pesa za halmashauri, hizi pesa ni zenu. Kwa hiyo vikao vilikuwa haviishi. Wazee unamkuta pale mzee hata hajanywa chai, yuko analinda miradi. Kwa hiyo niseme uzalendo wote wa wananchi, uzalendo wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, uongozi wa kamati ya usalama wa wilaya na uzalendo wao, lakini pia uzalendo mkubwa wa wakurugenzi na uzalendo wao, lakini pia waheshimiwa madiwani. Diwani hata ukimwamsha usingizini atakwambia fundi ni nani anayejenga hapa, atakwambia saruji imebaki kiasi gani, atakwambia nondo zimebaki kiasi gani, ana taarifa zote kwenye fingertips. Kwa hiyo mi niseme tu kwamba hii tunaichukua kama modo sasa ya kusimamia miradi yetu Handeni. Tumegundua kumbe ile dhana nzima ya ugatuzi wa madaraka kwenda kwa wananchi ikitumika ipasavyo, yani hakuna mradi utakwama. Wananchi wapewe tu mamlaka na madaraka ya kusimamia miradi yao ya maendeleo. Wananchi wapewe madaraka ya kuhoji. Sio mtu akihoji anakamatwa anawekwa ndani. Kwa sababu zamani unasikia mtu anakwambia, mama, sasa hivi ndio tunaweza kuhoji. Huko zamani ukihoji unawekwa ndani, unatishiwa. Nikamwambia lakini kwenye serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amezungumza sana habari ya uwazi, uwajibikaji, zile pila zote za utawala bora, good governance.
Kwa hiyo hakuna mtu atawekwa ndani kwa sababu amehoji matumizi ya pesa. Hakuna mtu atagombezwa kwa sababu amehoji matumizi ya pesa. Tukakubali chama kiangalie na serikali iangalie. Kwa hiyo simu zinapigwa, wananchi wanapiga simu kwa uhuru kabisa, kwa mwenyekiti, kwa mkuu wa wilaya, kwa DSO, kwa OCD na kadhalika. Kwa hiyo kupitia mfumo huu umetusaidia sana. Na wengine wanapiga mpaka kwa mkuu wa mkoa. Hapa kuna hichi na hichi. Kingine mafundi wamepewa uhuru. Kwa hiyo mafundi wametushirikisha kila kinachoendelea. Kila site ukipita unatoa namba ya simu ya mkuu wa wilaya, ya mwenyekiti wa chama, ya DSO. Kwa hiyo tumefanya hivyo, kwa hiyo tukaweza kufanya monitoring ya pesa zetu kwa karibu sana. Na ndio maana tumeweza kuokoa milioni 164.3. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Mtazamaji wa TBC1, naamini kabisa unaweza ukaona namna ambavyo uso wangu una bashasha kubwa. Bashasha hii haitokani na kitu kingine bali maelezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya hapa anaposema kwamba waligatua madaraka. Kumbuka baba wa taifa kwa kujua umuhimu wa ugatuzi wa madaraka takriban miaka 40 iliyopita, mwaka 1972 aliweza kuleta utaratibu wa madaraka mikoani, akaondoa mamlaka makubwa ya serikali yaliokuwa katika wizara, yaliokuwa katika serikali kuu, akapeleka ugatuzi wa madaraka katika madaraka mikoani. Hiyo ilikuwa mwaka 1972. Leo hii Handeni inafanya kuna kile tu kile ambacho baba wa taifa fanya na manufaa yake umeweza kuyaona. Lakini siri nyingine kubwa amesema kwamba ni uzalendo, kupenda taifa lako, kuweka mbele maslahi ya umma kuliko maslahi yako. Na hapa umeweza kuona ni kwa namna gani ambavyo uzalendo umeweza kumithilika kwa uhalisia kabisa katika wilaya ya Handeni. Mtazamaji, nataka sasa twende katika sherehe ambapo mkuu wa wilaya aliweza kukabidhiwa miradi hii ya Uviko katika shule ya Martin Shigela ambaye yeye alikuwa mkuu wa Tanga hapa, lakini baadaye akahamishiwa Morogoro, lakini kwa heshima yake shule ile imepewa jina lake. Pale palifanyika sherehe fupi ya kukabidhiwa madarasa haya na wakurugenzi wa halmashauri hizi, sasa yaende kwa mkuu wa wilaya, na utaona kwa namna gani ambavyo kwa hakika fedha hizi zimeweza kuleta mabadiliko. Tufuatilie.
Kila mwananchi wa Handeni popote alipo, katika tarafa zetu 7, katika kata zetu 33, katika vijiji vyetu 91, katika vitongoji 770 na mitaa 60. Hakika leo ni shangwe na nderemo tukifurahia kazi nzuri ya Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, nilikuwa kurudisha nyuma kidogo katika hotuba ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, ambapo alitoa wakati anakabidhi fedha hizi, aliposema kuna vihela nimevipata pahala, mama akafungua pochi. Mwambie mwenzako, mama akafungua pochi. Mama akafungua pochi. Mama katika kuliweka hili aliita kampeni yake kwa jina lifuatalo: kampeni ya maendeleo kwa ustawi wa taifa kwa mapambano dhidi ya uviko 19. Aliichukua uviko akaigeuza kuwa maendeleo. Aliigeuza changamoto ya uviko kuwa fursa ya elimu na afya kwa maendeleo ya wananchi. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Huo ni ubunifu wa kipekee, ni ubunifu wa aina yake. Sio kwamba hawa viongozi wanaotuzunguka na wengine hawakujua hili, lakini kwa kweli tunaona Mama Samia sio mbinafsi, lakini mama huyu ameenda kwa vitendo, amemjali mwananchi wa chini, amemjali mwananchi mnyonge. Leo tuko Mzeri, mbali kabisa, sio mjini, lakini tumekuja kwa sababu mama ametapanya pesa nchi nzima. Hakuna, yani kata kwa Handeni peke yake, katika kata 33 ni kata moja tu ya Kitumbi ambayo ilisahaulika. Lakini nimeambiwa awamu ijayo tutakapopata pesa wao watapata mara mbili. Kitumbi oye! Kwa hiyo Mheshimiwa diwani alikuja ananililia, lakini nikamwambia kilio chake tumeshakifikisha kwa Mheshimiwa Ummy Mwalimu, waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Rais aliongea mambo makubwa matano ya umuhimu wa fedha hizi. Ninaomba siku ya leo kabla sijakabidhiwa madarasa haya nirejee hotuba yake. Alisema anatoa fedha hizi ili kuondoa mrundikano madarasani.
Katika kupambana na uviko, wote tunafahamu kuna kukaa umbali unaosemwa, wenyewe wanasema social distance, ukizigua hichi kizigua wewe. Kwa hiyo aliongeza madarasa ili watoto wetu wakae katika umbali huu ili kupambana na ugonjwa wa uviko. Kama ulikuwa hujaelewa, basi leo nakukumbusha. La pili, Mheshimiwa Rais aliwaonea huruma watoto wanaosoma shule shikizi. Umbali ni mrefu wanaotembea watoto wetu. Kwa Handeni kuna shule shikizi ambazo watoto wanatembea kilomita 15. Lengo la Mheshimiwa Rais ni zile shule sasa zipate usajili. Ninategemea wakurugenzi, Jumatatu nione dokumenti mezani mliopeleka ofisi ya Rais TAMISEMI sasa kuomba usajili wa shule zetu zote shikizi ambazo leo hii zimepata fedha za madarasa ili watoto hawa wafikie au wayaone malengo ya fedha za Mama Samia Suluhu Hassan. Jumatatu dasi asubuhi saa 4 tuone barua hii kutoka kwa wakurugenzi na tutaweza kuipeleka kwa mkuu wetu wa mkoa, kwa sababu tumeandaa, tutakabidhi miradi yetu ya uviko 19 kimkoa katika kata ile ya Ndolwa, katika shule ya sekondari ya Ndolwa. Tunasubiri tu mkuu wa mkoa Mheshimiwa Adamu Kigoma Ali Malima atuambie ni lini ambayo atakuja ili tumkabidhi madarasa haya. Mimi nimekabidhiwa kama mkuu wa wilaya, lakini yupo mwenye mkoa wake na mimi nitamkabidhi yeye na wote tutakuwa mashahidi. Swala lingine, Mheshimiwa Rais aliangalia akawaonea huruma watoto wanaofaulu darasa la 7 kwenda form 1. Wote tunafahamu ilikuwa kuna grupu la kwanza, wengine wanaambiwa nyie grupu la pili, subirini wananchi, tunaanza kukamatana na mgambo ili mchange madarasa yajengwe. Lakini ndio raha ya kuwa na rais mama. Alipo mama watoto wapo. Sema alipo mama watoto wapo. Lakini pia alipo mama vijana wapo. Sema alipo mama, naambiwa hapa, na alipo mama baba yupo. Wababa oye! Wababa nguruma! Wababa nguruma! Mama ameupiga mwingi, wa baba wananguruma.
Karibu mtazamaji katika ngwe ya pili ya kipindi cha Tanzania Mpya. Hapo umetoka kufuatilia namna ambavyo sherehe ilifanyika katika kijiji kimojawapo katika wilaya hii Handeni, ambapo mkuu wa wilaya aliweza kukabidhiwa miradi ya elimu ya Uviko ambayo imekamilika. Na unaweza ukaona shule ambavyo ni maridadi, umeweza kuona kwa namna gani kwa hakika pamewekwa mifumo ya kuvuna maji. Sehemu wilaya ya Handeni kwa kawaida ina ukame, lakini hapo katika shule umeweza kuona kwa namna gani maji yapo, ni maji ambayo yamevunwa kutoka katika mapaa ya shule. Mkuu wa wilaya, tuendelee na mahojiano sasa. Tuko katika ngo ya pili na ya mwisho ya kipindi chetu. Kwa kawaida katika nchi za dunia ya tatu, fuko la fedha ulimwenguni au International Monetary Fund imekuwa na taswira hasi kwa wananchi wengi wa nchi hizi, wakiamini kabisa kwamba IMF ni moja kati ya vyombo ambavyo vinatumika na mataifa yaliyoendelea katika kuona namna gani zinaweza zikanyanyasa kiuchumi nchi za dunia ya tatu. Lakini hapa Mheshimiwa Rais alitueleza kwamba amepata mkopo kutoka IMF wa trilioni 1.3. Wewe ni mhadhiri, wewe ni msomi, unachambuaje IMF taswira yake? Lakini IMF hii ndio leo hapa tunafanya kipindi na kusherehekea Handeni kwa sababu ya bilioni 3.3 ambazo zilitokana na mkopo wa IMF. Nini maoni yako?
Kwanza nampongeza sana Mheshimiwa Rais, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kwenda kuongea vizuri na kufungua nchi, akaweza kupata huu mkopo kutoka kwenye Benki ya Kimataifa ya Dunia, ambao tunaona kabisa kwamba kupata trilioni 1.3 mkopo nafuu kiasi hii ilikuwa sio kitu rahisi kama isingekuwa yeye kuwa na mahusiano mazuri. Hiyo ni moja. Lakini la pili, mimi niseme tu duniani hamna mtu asiyekopa.
Hata wewe na mimi tunakopa. Hata wao wenyewe huko walioendelea huko kwenye hayo mataifa wanakopa. Kwa hiyo tuondokane na taswira hasi kwamba mkopo ni mbaya. Hapana, mkopo sio mbaya. Kibaya ni matumizi mabaya ya pesa za mkopo. Lakini leo hii tunaona mkopo umeenda kuokoa watoto waliokuwa wanatembea umbali mrefu kwenda shule. Tayari tunaona hapa tumepambana na umaskini, tumepambana na ujinga, tumepambana na maradhi, kwa sababu elimu ni ufunguo wa maisha. Lakini leo tunaona jinsi ambavyo hata walimu sasa wamepata mazingira mazuri ya kufundishia. Mwalimu alikuwa sehemu zingine unaona anawaruka wanafunzi ili aweze kuandika ubaoni. Watoto wamekaa mpaka pale chini. Lakini tunaona pia sehemu zingine kwamba mwalimu na wanafunzi yani ni wanasukumana darasani. Mwalimu hawezi kupita akaenda akasahisha daftari la mwanafunzi kule nyuma. Hakuna njia ya kupita. Kwa hiyo tuseme mkopo ni mzuri, hauna shida, inategemea umetumiaje mkopo huu. Mimi naamini kwa kazi nzuri aliyoifanya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, nina uhakika IMF watatukopesha tena pesa zingine Tanzania, kwa sababu pesa zetu zimetumika wazi mpaka mwananchi wa Mzeru kule kwenye shule ya Martin Shigela ni mbali kabisa na wilaya, yani ni mpaka wanajua hela ngapi imeletwa, imefanyaje. Ukimuuliza mtu kata yako imepokea shilingi ngapi, anakuambia mfano kule anakuambia tumepokea milioni 121. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kila kata inajua imepokea nini. Kwa hiyo na mikutano ya kamaka, kamati za maendeleo za kata, waliitisha vikao wakawaambia wenye viti wote pesa tulizopokea ni hizi, na wenye viti wakaenda kufanya mikutano mikuu kule kwenye vijiji vyao, wakatoa taarifa tumepokea pesa za Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo Handeni ukimuuliza mtu yoyote habari ya pesa za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atakwambia.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa elimu ambayo mimi nasema ni elimu, umeniongezea elimu zaidi uliposema mkopo sio mbaya, ubaya ni matumizi mabaya ya mkopo. Lakini jambo jingine ambalo mtazamaji ningetaka na wewe uweze kulinakili kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya hapa ni pale aliposema fedha hizi za IMF kuthibitisha ni mikopo, ni mkopo ambao una manufaa kwa taifa, uliwashirikisha wale ambao wanakwenda kulipa. Wanaolipa kina nani? Ni mimi na wewe. Zimefika mpaka katika kamati ya maendeleo ya kata, Kamaka. Labda nikwambie mtazamaji, tofauti na nchi nyingine, Tanzania inashirikisha kila mwananchi kwa nafasi yake. Kuna nchi ambazo zimepata fedha mikopo kama hii, lakini kwa hakika fedha zipo kwenda katika utekelezaji wa miradi zimepelekwa kwa wakandarasi, zimepelekwa kwa mawakala mbalimbali wa kwenda kujenga hizi shule au miundombinu ya aina yote, tena kwa bei ambayo imekuzwa kuliko na kuliko na kuliko. Badala ya kujenga shule 10 zinajengwa shule 3 tu. Sasa hapo mwananchi lazima aione IMF ni mbaya, lakini kwa Tanzania fedha zikija, kila mwananchi kwa nafasi yake na kupitia uongozi wa wilaya na halmashauri wanashiriki. Na fedha hizi kata zilifunguliwa akaunti, zikwenda kwenye akaunti za kata. Kwa hiyo moja kwa moja wanao draw pesa zile ni wale wale wahusika wenyewe na shule wanaiona, si ndivyo mkuu wa wilaya?
Walimu wakuu. Pesa hizi ziliingia moja kwa moja kwenye kata, kwenye shule husika, kwa sababu tunapozungumzia sekondari ni za kata. Kwa hiyo diwani ndio msimamizi mkuu kwenye kata na ndio msimamizi wa shughuli za maendeleo. Kwa hiyo pesa ilivyoingia tu kwenye shule husika hiyo ya kata, vikao vya kamaka vikakaa, baadaye vikashuka mpaka kwenye ngazi ya kijiji. Kwa hiyo ulichosema ni sahihi kabisa.
Asante sana mheshimiwa.
Ugatuzi wa madaraka umefanya picha na taswira ya Tanzania iheshimike zaidi.
Uwe nzuri zaidi. Vema sana. Tuendelee na mahojiano. Twende katika eneo moja. Kwa bahati nzuri tu katika mwaka huu mapema mwezi Machi tuliweza kupata rais mwanamke wa kwanza katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa Afrika atakuwa ni mwanamke, rais mwanamke wa tatu au wa nne. Na sasa tunakwenda katika takriban sasa unatimia mwaka, tunaelekea kwenye mwaka mmoja wa uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ukiwa ni msomi na ukiwa ni mwanamke lakini mzalendo, hebu waambie watazamaji, unaweza ukachambua vipi uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ukizingatia yeye amekuwa ndio mwanamke pekee, huku nyuma watangulizi wake wote ni wanaume. Unamtazamaje Mheshimiwa Rais katika kipindi hiki cha miezi kadhaa ambayo amekuwa madarakani?
Asante. Kwa kweli kati ya maswali mazuri ulioniuliza, ndugu Lugenzi, hili swali ni zuri sana sana. Nitamchambua rais katika kuiangalia awamu ya kwanza na hapa tulipo yeye kwenye awamu ya sita. Sitazungumza zaidi huku katikati. Mwalimu Nyerere akiwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenye hiyo awamu yake ya kwanza alipambana na maadui watatu.
Ujinga, umaskini na maradhi. Na Mwalimu Nyerere aliweka baadhi ya mikakati ya kupambana na maadui hawa, lakini mimi ninachokiona kwenye awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mwanamke aliachwa nyuma. Kwa sababu huwezi kupigana na maadui watatu, ujinga, umaskini na maradhi, wakati umemwacha nyuma mwanamke. Mwanamke ndio mwenye ufunguo wa kupambana na ujinga, maradhi na umaskini. Kwa hiyo kwanza nampongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Yeye alitambua maadui hao watatu, lakini akagundua taifa lenye usawa wa kijinsia litaweza kupambana na maadui hawa vizuri zaidi. Wewe mwenyewe utajionea tayari mwezi wa tatu mama atafikisha mwaka mmoja wa uongozi wake, na utaweza kuniambia mambo makubwa ambayo yamefanyika kupitia uongozi wa mwanamke. Uongozi wa mwanamke kupitia Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi kwangu nimejifunza mambo mengi. Mimi nimekuwepo kwenye awamu ya tano na sasa nikiwa DC na sasa niko kwenye awamu ya sita. Huko nyuma nilikuwa kwenye nafasi mbalimbali, kwenye managerial positions, nikawa mhadhiri na kadhalika. La kwanza, mama ameleta mshikamano usiokuwa wa kawaida wa wanawake. Na kama nilivyokuambia, ukimwelimisha mwanamke umeelimisha jamii. Mwanamke akishikilia jambo lake hajawahi kukwama. Sasa hivi ni nadra kumkuta mwanamke kiongozi anamdidimiza mwanamke mwenzake, kwa sababu kwanza Mama Samia Suluhu Hassan akisikia kuna kiongozi mwanamke anawadidimiza wanawake wenzake au anawaandikia mataarifa mabaya, tayari anagundua kwamba huyu mwanamke hafai kuwa kiongozi. Kwa sababu ukiwa mwanamke kiongozi na tunatafuta usawa wa kijinsia, wewe una kazi ya kuhakikisha unawajenga wanawake wote walioko katika eneo lako na kuwasaidia. Hata mtu akiwa na shida basi unamuita, mnafungiana mahali, unamwambia shida ni hii, ni hii, ni hii, ni hii. Lakini sio tena wewe mwanamke unakuwa wa kwanza kummaliza mwanamke mwenzako. Kwa hiyo ni kitu kimoja kikubwa sana ambacho tumekiona kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kitu cha pili ambacho tumekiona ni ule uongozi wa kimama. Nikiwa na maana mama ni mpole na ni mkali pale panapobidi kukuwa mkali. Wote tunajua mama nyumbani ni, hata mkono wa mama ni mwepesi. Baba anaonekana ni kwamba tu baba hashindi nyumbani, ni baba yuko huko huko. Mama ndio anajua watoto wamekula nini, wamelala wapi. Nasema hivyo kwa nini mama ni mpole? Mfano, sasa hivi kwenye haya madarasa ambayo tumepata sisi 128 Handeni, ambao ni kulikuwa kuna upungufu. Tusingeweza kupata pesa za mama, manake hapa ilikuwa mgambo, kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, kitongoji kwa kitongoji, mtaa kwa mtaa, michango. Yani lazima. Lakini mama akaona hataki kusumbua wananchi. Akasema hapana, hizi pesa napeleka huko wajenge madarasa. Kwa hiyo ndio maana wananchi wana raha sana. Hizi yani haya madarasa ilikuwa wajenge wao, serikali imalizie. Tulikuwa kwenye mfumo ule tulikuwa tunajenga mpaka lenta alafu serikali inamalizia. Hiyo ni ya pili. Lakini la tatu ambalo mimi ninaliona ni mfumo wa mama wa kuteua viongozi wanawake wengi. Yaani hufanyi kazi kama tu DC. Unajua kabisa mimi kama mwanamke nikifeli hapa, nimefelisha wanawake wenzangu wote. Kwa hiyo mwanamke mahali popote alipo, mimi kwenye wilaya yangu tumekubaliana, kama wewe ni mkuu wa idara mwanamke, fanya kazi mara mbili ya anavyofanya mwanaume. Kwa sababu ulikuwa unaona anachofanya. Yaani uonyeshe kwamba mwanamke ana uwezo. Hatuwezi kuonyesha uwezo wetu kwa maneno mengi, kuwa majukwani tukaimba wanawake wanawake. Sisi tumenyamaza kimya, kazi zinaongea. Kwa hiyo wanawake sisi Handeni, mimi of course mwanamke mwingine aliyopo ni mkurugenzi wa halmashauri ya mji, tumesema sisi tunataka kazi ziongee, sio sisi kuongea. Mkuu wa idara, afisa tarafa, mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji, maadamu wewe unajijua kabisa mimi ni mwanamke na wanawake tuna jambo letu. Huo ndio mfumo wetu tuliokubaliana nao wa kufanya kazi. La mwisho ni utawala bora. Sisemi kwamba huku nyuma haukuwepo, lakini mama ameuboresha kwa kweli. Sasa hivi nidhamu imerudi bila mtu, watu wamerudisha nidhamu bila hata kukamatwa kamatwa, kuwekwa ndani, kutikiswa na nini. Tunaona kila mtu anatimiza wajibu wake. Na ile kauli ya mama kwamba anaongea kwa kalamu, halo, ile kauli inatisha. Kwa hiyo niseme tu kwamba vitu vikubwa nilivyoviona ni utawala bora. Sasa hivi tunafuata sana sheria, mambo ya kukamatana kamatana kumepungua sana au hakupo kabisa. Lakini pia nimekuambia jinsi ambavyo wanawake kweli wana perform. Wanawake wanafanya kazi kwa bidii na maarifa sana, wakifahamu kabisa kwamba jamii inawaangalia. Lakini mama ameweza kupambana waziwazi na maadui ujinga, umaskini na maradhi.
Na hawa maadui walichelewa kuondoka sababu mwanamke aliachwa nyuma.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa maelezo mazuri kabisa. Umenifurahisha pale uliposema mama anaongea kwa kalamu, inatisha sana. Sio kwa bakora au kwa nini, kwa kalamu. Kwa hakika nadhani hiyo imekuwa ni moja kati ya dawa kubwa sana za mama kuona kwamba watu wanatimiza wajibu wao. Twende kwenye eneo jingine ambalo linawahusu kina mama. Wewe ni mkuu wa wilaya mwanamke, lakini vile vile umeona kwa namna gani ambavyo umefika Handeni, kuna changamoto zake, lakini umeweza kushirikiana na kila kiongozi aliyeko hapa. Hebu ambia watazamaji, kuna changamoto gani ambazo unapata kama kiongozi mkuu wa wilaya kama mwanamke, lakini unapambana nazo kwa kiasi gani? La kwanza. Lakini la pili, umeona ambavyo sasa tuna rais ambaye ni mama, lakini pia sehemu nyingi za uteuzi wa rais ambapo kuna wanakuwepo wateule wa rais wamekuwepo wanawake wa kutosha. Unadhani tumefika mahala sasa pakuwa na 50-50 a presidential appointment katika civil service, katika public sector, kwamba kama ni wilaya 250 basi 125 wawe ni wanawake, 125 ni wanaume? Hilo unalisemeaje?
Asante sana. Kipekee kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Alipotutembelea hapa Handeni, alitembelea halmashauri ya mji wa Handeni, akamkuta mkuu wa wilaya ni mwanamke na mkurugenzi ni mwanamke. Kazi nzuri iliyofanyika, alifurahi akasema sehemu nyingi alizotembelea nchini, maana yeye ndio mwenye dhamana na wizara hii kubwa, alisema sehemu ambayo yuko mwanamke na mwanamke wamefanya vizuri sana. Kwa hiyo hii ni dalili kwamba mindset za wanawake zimebadilika kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya kuwa na rais mwanamke. Kwa hiyo sasa kila mwanamke anasema, oh, kwa hiyo kumbe na mimi ninaweza. Kwa hiyo hakuna mtu anayetaka kuharibu future yake. Kwa hiyo wanawake, zile tofauti ambazo tulikuwa tunajazwa, mwanamke hawapendani, wanawake, yani kwa kweli sasa hivi zinaendelea kuisha, zinaendelea kupotea kwa sababu ya filosofi ya Mama Samia Suluhu Hassan kwamba wanawake tuna jambo letu. Kwa hiyo niseme tu kwamba mimi kama mkuu wa wilaya mwanamke, bahati nzuri niko wilaya Handeni. Wilaya Handeni haina changamoto yoyote na mwanamke kuongoza. Ndio maana tulikuwa na mbunge mwanamke huko nyuma, Mboni Mwita. Lakini pia tunaona hata uchaguzi wa mwaka 2020 wanawake wengi tu walijitokeza kugombea. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba ule mfumo dume kwa wenzetu hapa Handeni haupo. Nimepokelewa vizuri sana, nimeshakaa na makundi yote, nimekaa na wazee, nimekaa na viongozi wa dini, tuna waganga wengi, sitaki kutaja idadi maana mnaweza mkasema DC anasema huko waganga ni wengi. Waganga wapo kila mahali, ila sisi tunakaa nao karibu kwa sababu wanatusaidia baadhi ya mambo na wanatusaidia sana kwa kweli. Hata wakati wa mapambano ya Uviko, waganga wote nilikaa nao na walisema lazima tufate maagizo ya Mheshimiwa Rais ambayo ameyatoa kupitia wataalamu wake. Kwa hiyo hatukupata changamoto yoyote, ndio maana hata kwenye chanjo tulifanya vizuri sana kwenye mkoa wetu wa Tanga. Lakini mpaka leo sina shida yoyote kwamba mimi ni mwanamke sitapokelewa au sitafanyaje. Hapana, ile ni tabia yako, namna unavyowashirikisha watu, namna unavyoshirikiana nao, ndivyo ambavyo watakupa ushirikiano au hawatakupa ushirikiano. Sio swala la jinsia.
Vema, je, tumefikia mahala sasa tuwe na 50-50% kwenye cabinet, 50% wanaume, 50% wanawake, wakuu wa mikoa 50% wanawake, 50% wanaume, wakuu wa wilaya, wakuu wa mashirika ya umma? Hilo nalisemeaje?
Naliunga mkono kwa sababu hilo ni azimio la maendeleo endelevu ya dunia, Sustainable Development Goal number 5, maendeleo ya wanawake na mabinti. Kwa hiyo hilo, yani nishakwambia kwamba kadri wanawake wanavyowekwa kwenye maeneo mbalimbali, adui ujinga, adui umaskini na maradhi, anakimbia kwa haraka kuliko ambavyo walikuwa wanashika nafasi hizi wanaume. Kwa mimi niseme tu, wewe mwenyewe fanya utafiti wako, zungukia madisi wanawake, angalia walichofanya, hata taasisi na kadhalika. Kwa hiyo kama tutafikia kwenye kizazi cha usawa wa kijinsia, ninakuhakikishia kwamba uchumi wa nchi hii utaenda kukua kwa kasi kubwa sana, lakini pia tutaweza kuona mabadiliko. Sisi Handeni tuna mkakati wetu mpaka 2025 kuinua pato la mwananchi kutoka 810,000 mpaka 1,500,000. Na hii imewezekana kwa sababu wanawake sasa walikuwa wanapata shida ya maji, hawaendi kwenye shughuli za uzalishaji mali. Mama ameshatufungua pochi, Ametumwagia Handeni zaidi ya bilioni 4 za maji. Kwa hiyo sasa hivi na taasisi mbalimbali zimetusupport kuchimba visima. Tumeshachimba zaidi ya visima 100. World Vision wamechimba, tumeona wenzetu wa Islamic Help wamechimba, tumeona Shia Islam wamechimba, tumeona Amref wamechimba, tumeona wadau mbalimbali wakichimba visima. Tunavyo 100 ndani ya huu muda mfupi niliokaa. Kwa hiyo kero ya maji tunaweza tukasema tunatoka kwenye upatikanaji wa maji kiwilaya kwenye 40%, sasa tunakimbiza 56%. Na mama amefungua pochi, tunasubiri tu ujenzi wa miundombinu maji yawafikie wananchi. Kwa hiyo tunapozungumza kuwa na kiongozi mwanamke, kiongozi mwanamke ni mzuri kwa sababu changamoto zote anazijua. Baba wewe ukija nyumbani kuna chakula umechungulia, umeenda baa, sijui umeenda wapi, lakini mama anakaa na watoto, wa madaftari wamesoma, wa kusoma ni mama. Tunakula nini ni mama. Mama ndio anatafuta kiwanja mara nyingi, tukajenge pale baba, tukanunue shamba kule, tukafanye nini. Lakini hata maandiko kwenye dini, sisi kwa Wakristo tuna mtu anaitwa mwanamke wa Mithali 31. Mwanamke wa Mithali 31, Biblia inasema ndio mwanamke anayeamka saa 11 anahakikisha nyumba yake iko vizuri. Lakini kwenye Qur'an tunaona tuna Bi Khadija madam, tunaona yeye ndio alikuwa ana pesa mpaka anaweza kusaidia kueneza Uislamu. Kwa sasa wanawake wakiwa imara, nakwambia kila kitu kitakuwa imara. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Tunakwenda sasa ukingoni mwa kipindi chetu. Nini neno lako la utii kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Asante sana kakaangu Lugenzi. Kwanza kiapo nilicho hapa ni kiapo kinachoishi, sio kiapo niliapa siku ile alafu kimeisha. Hapana. Ninapolala, ninapoamka, kile kiapo natembea nacho, naishi nacho. Kwa hiyo ninamwahidi Mheshimiwa Rais, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba yani kati ya wakuu wake wa wilaya nchi nzima, sio kwamba anajifagilia, yani atulie akiwa na uhakika wilaya yake iko salama, wilaya yake inamuunga mkono, wilaya yake inatambua kazi kubwa na nzuri anazozifanya, na wilaya yake iliyoko Handeni, kuanzia mkuu wa wilaya mpaka mtendaji wa kijiji au mtendaji wa mtaa, wote tunatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, tunasimamia maono yote ya taifa Vision 2025, tunasimamia sera zote na kuhakikisha zinatekelezwa vizuri. Lakini pia kwenye upande wa chama na serikali tuna mashirikiano makubwa na mazuri. Kwa hiyo yeye apambane na sehemu zingine, sisi Handeni aje tu, tutamsomea taarifa na ataona jinsi wananchi watakavyompokea kwa bashasha, kwa furaha kubwa, na wanahamu hata aje kesho, ili wananchi wa Handeni wamwambie jinsi ambavyo wamefurahi, wamepata miradi ambayo miaka 10 iliyopita hawajawahi kupata miradi mingi namna hii. Leo yeye ndani tu ya miezi hii michache, takribani miezi 9, amemaliza kila kitu.
Asante sana. Mwisho kabisa, nini neno lako la mwisho kwa wanahandeni?
Asante sana ndugu zangu wananchi wa Handeni. Togo la wananchi wa Handeni, kipekee tumeona mambo ambayo amefanya rais. Kila mmoja akawe balozi wa kuyasemea yale mazuri yanayofanywa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kila mmoja akawe na moyo wa shukurani kwa mambo makubwa na mazuri aliyotufanyia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini pia kila mmoja kwa dini yake amuombee. Mimi naomba sana sisi wilaya ya Handeni, basi misikitini, basi tunaposali kama tulivyokubaliana, tulivyokaa viongozi wa dini, basi jina la Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan lisiache kutajwa kwenye madhabahu tukimuombea. Kwa sababu kadri tunavyomuombea ndivyo Mungu anavyomuongoza zaidi na zaidi. Lakini pia ndio Mungu anavyomlinda kama hata kuna watu wabaya ambao labda wangetamani kupenyeza kitu chochote kibaya. Nataka kuwaambia kupitia maombi, Mungu anaponya nchi. Lakini Mungu anamponya mama, Mungu anamuongoza mama. Kwa hiyo usipoomba, maana yake wewe mwenyewe unajiharibia na unamharibia mwenzako. Kwa hiyo kikubwa sisi Handeni maombi. Tumewekeza sana kwenye maombi. Misikitini pita, watu wanamuombea sana mama. Njoo makanisani, mchungaji, padri, kanoni hawezi kumaliza ibada bila kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunamuunga mkono na tunamuombea, tunamtakia kila laheri. Mungu ambariki, Mungu amwezeshe na kumfanikisha kwenye kila hatua katika kuwaongoza wananchi katika serikali yake ya awamu ya 6, na hakika Mungu ataweza kufanya makubwa kwa sababu yeye mama amenyenyekea na amemruhusu Mungu afanye.
Hilo halina mashaka.
Amina. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Handeni Siriel Mchembe. Mtazamaji wa TBC1, hususan kipindi cha Tanzania Mpya, tunafika ukingoni mwa kipindi cha leo. Kama ambavyo nilikueleza hapo awali, kipindi hiki kimerekodiwa kutoka katika wilaya ya Handeni ambayo iko katika mkoa wa Tanga. Na Handeni kama nilivyosema hapo awali ni moja kati ya watoto wa mwanzo kabisa wa serikali ya Tanganyika huru. Mara baada ya Tanganyika kupata uhuru mwaka 1961 Disemba 9, wilaya za mwanzo kabisa kutangazwa na waziri mkuu wa Tanganyika ambaye baadaye alikuja kuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, basi ilikuwa ni pamoja na Handeni. Lakini kuna jambo moja mtazamaji, ambalo kwa macho yangu nimeweza kulishuhudia katika wilaya ya Handeni, na hili nalisema si kwa ubaya, ni kwa uzalendo na kwa ukweli kabisa, ukizingatia kanuni mojawapo muhimu sana iliyokuwa ikimwongoza mwanachama wa tano na baadaye mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ni ile ambayo inasema kwamba nitasema kweli daima, fitna kwangu ni mwiko. Huko nyuma miaka ya 70, miaka ya 80, katika mkoa wa Tanga, wilaya ambayo ilikuwa nyuma kielimu na hata kwa maendeleo ilikuwa ni Handeni. Lakini kwa hakika niliyokuja kuyaona Handeni ya sasa hivi, yawezekana kabisa kuna wilaya nyingine huko zimekwisha pitwa, kwa sababu wilaya hii sasa ina mwamko mkubwa sana wa kielimu. Kila mahala ambapo panahitajika shule ama wananchi wanatumia nguvu zao ama halmashauri inashiriki, basi ni mchaka mchaka wa elimu, ni mchaka mchaka wa maendeleo ambao ndio mchaka mchaka wa maendeleo ya taifa la Tanzania chini ya uongozi mahiri kabisa wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya 6 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtazamaji, ninakuaga hapa kwa kukuambia kwamba kazi iendelee.
Asante sana, ninakusalimu kupitia jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante sana mheshimiwa.
Kazi iendelee.
Amina, amina.